Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, tuko maeneo hapa ya tawi la Mpira Pesa ambako ndipo hamasa za Simba zinaanzia hapa kuelekea Kibamba na maeneo mengine ya jiji la Dar es Salaam, chuo cha ardhi, kote huko mnyama Simba atatembelea akiwa na kabineti nzima inaongozwa na msemaji wao Ahmed Ali. Hawa walio mbele wangu ni mashabiki Adamu na Hawa, nikiwa namaanisha ni mashabiki upande wa mume lakini pia na upande wa mke, nikiwa namaanisha hapa kuna mwanamume na mwanamke, na wao wanakwenda kuniambia namna walivyojiandaa kuelekea kwenye hamasa ambayo inakwenda kuanzia hapa tawi la mpira mtonyo, mpira maokoto, mpira pesa. Kwa heshima na taadhima wanasema first, kwanza mwanamke ndio apewe nafasi ya kwanza. Kwa bibi anacheka, anatabasamu, ana raha na Simba yake. Simba bwana. Mamake, kwanza naomba unijalie jina lako ni nani?
Naitwa Monica.
Moni, unatoka eneo gani la Dar es Salaam au tawi lako ni lipi?
Tawi langu mimi ni Tabata.
Tabata. Kule Tabata kwa Walabata ambako unashuhudia Simba ameng'atwa mkia ndo walipotokea ubidada. Hapa ni Mpira Pesa, tuko town kabisa Migo Migo. Tunaelekea kwenye hamasa kubwa za klabu yako ya Simba. Nini ambacho wewe unakitegemea leo kukiona, lakini nini ambacho unakitegemea kwa timu yako tarehe 29 siku ya Ijumaa Kuu?
Tarehe 29 tunasubiri ushindi. Yeah.
Wewe mnasubiri ushindi tu.
Yeah.
Yaani ushindi mnapataje Simba?
Lazima tuupate. Kwa sababu gani? Mpira unacheza wapi? Unacheza uwanjani. Kwa kila kitu kinaonekana uwanjani. Na sisi tuna imani wachezaji wetu kwa jinsi walivyofanya mazoezi Zanzibar na mpaka leo hii tunaamini wapo vizuri na tutashinda.
Kwa mazoezi ya Zanzibari na timu yenu ilivyo mpaka sasa, wewe ni matumaini yako makubwa unaiona Simba inakwenda kumfunga National Ahly, si ndio?
Yeah. Na sio kusema eti Zanzibar tu ndo ambako wamefanya mazoezi, hata hapa tu walikuwa wanajituma, na hata mechi ya Galaxy wewe mwenyewe uliona jinsi tulivyofanya hivyo na tukapita, na tuna imani hata Ijumaa pia tunapita.
Kuna shida moja inazungumzwa kwa Simba kwamba Simba kumfunga Mwarabu sio story tena. Lakini story ngumu kwa Simba ni kumtoa Mwarabu. Yaani watu wanasubiri kuona ni namna gani Mwarabu anaondolewa, sio kufungwa Dar es Salaam. Ashafungwa mara mbili hapa Miquissone, Meddie Kagere. Wewe unaiona Simba ikienda nusu finali?
Tunaenda, kwa nini tusiende? Kwa sababu gani? Ushasema ilikuwa kipindi hicho. Kwa sasa hivi tushajipanga na tuna imani na wachezaji wetu, pia tuna imani na kocha wetu. Hata sisi wenyewe tunajituma na ndio maana huwa tunaisupport timu yetu popote inapoenda, huwa tupo na tunawaombea pia. Kwa hiyo na imani hata Waarabu lazima tuwatoe kwa sababu tushajipanga.
Bana nije sitaingia hapa. Bwana, kwa tahadhari ulionipa ni nzuri sana, nimeipenda, lakini niruhusu niongee na Adamu sasa. Hamna shida eh? Cheko lako hilo. Ah, funga yangu ngumu leo. Bwana, hapa kuna kibegi kimeandikwa kibegi cha makombe. Hili ni begi ambalo limebeba mataji ya klabu ya Simba kwa maana yake, yani kwamba mataji ni nyumbani kwao. Bwana, jina lako nani master?
Ya kwanza unaongea na Ali Kiumbe hapa, mzee wa kibegi cha makombe cha wanasimba kindakindaki unstoppable, nyama ni mwingi. Tuko hapa kwa ajili ya kuonesha ni kwamba ni jinsi gani tumehifadhi tuzo yetu ya mashabiki bora. Tumekuwa tukiifuata Simba popote ilipo na tumekuwa tukiunga Simba yetu mkono kuhakikisha kwamba inakwenda katika eneo lililo sahihi. Tumeona kwamba ndio mashabiki pekee wanaoingia uwanjani kwa kiingilio, lakini tumeonesha ni namna gani tumejipanga kumuondoa National Ahly katika michuano hii, na hii amekuja wakati ambayo Simba anahitaji kuvuka hatua kwenda hatua nyingine ambayo imetukalisha kwa muda mrefu hii hatua ya robo finali. Sasa tumeweka matumaini, tumeweka nia zetu na tumeweka kila kitu chetu kuhakikisha kwamba tunaenda nusu fainali. Tunaamini National Ahly ni timu bora na ni timu ambayo imekwisha chukua sana ilitaji, lakini kipindi hichi Simba hatutokubali. Tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba tunaenda nusu fainali, na vyovyote itakavyokuwa, hata afe mtu, lazima Simba aende nusu fainali.
Kuna kauli moja leo kusema mzee Kaduguda kwamba ikihitajika roho ya mtu itoke, Simba achukue ubingwa wa Afrika.
Ndio.
Yeye mzee Kaduguda Mwina alisema atakuwa tayari kuondoa uhai wake Simba ichukue ubingwa. Wewe umesema hata mtu roho, hata uhai wa mtu mtoke.
Hata uhai wa mtu mtoke. Tena sasa hivi kina Kaduguda wako wengi sana waliojitolea kwa ajili ya Simba. Hii mechi imebeba hisia za watu Na tuna hakika kabisa katika hisia hizi kuna kitu kinaenda kutokea kikubwa sana ndani ya uwanja wa Lupaso, ndani ya uwanja wa Mkapa. Tuna hakika kabisa kipindi hichi tunaenda kumtoa National Ahly. Sio hapa, sio kwake. Tumejipanga kikamilifu na ndio maana Abdulhaki Benchika ameenda kujificha kule kwa ajili ya kuandaa vijana, kuwapanga vijana, kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawia. Naamini kabisa wana Simba tuna imani na Simba yetu na tunaamini kipindi hichi hatuishii robo, tunaenda nusu fainali.
Hivi kwa nini watu wanazungumza mechi ya wenzenu kuliko mechi yenu? Kuna nini?
Yani
Story nyingi za wenzenu tu, yani mechi yao inazungumzwa sana, ya kwenu kama baridi hivi. Kuna nini kimepungua?
Wanaichukulia poa, lakini hawajui naona ni kuto kujua mpira, kwa sababu nani hawa wapinzani wao ambao ni Mamelodi. Mamelodi ni ndogo, klabu ya National Ahly ni kubwa, ina mataji mengi, umeshaelewa, inakutana na mkubwa, na hii inatokana labda kutokana na hizi timu zote kubwa. Umekutana na Simba ni timu kubwa, umekutana na National Ahly ni timu kubwa. Huenda ndio maana wameamua kuipooza, kukuza timu ndogo zinazochipukia, kwa sababu ni katika Mamelodi ameanza kukua kuwa hivi, ndio tunamuona anaanza kuchukua mataji. Huyu ndugu yao Mgongowazi tunamjua kwamba ni miaka 20 kadhaa ndio anaingia. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni kipindi ambacho yeye naye anaweza akajibrand, na hii ni kupelekea tu kuonesha kwamba ni namna gani wanaweza akajibrand, lakini Simba inajibrand yenyewe na Simba ni timu kubwa, kwa sababu unapocheza na Simba utatizamika dunia nzima. Utakapocheza na National Ahly dunia nzima inataka kuona National inafanya kitu gani. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kipindi hichi kuna jambo kubwa linaenda kutokea.
Nataka uniambie kitu kimoja, hadithi moja nzuri sana. National Ahly hajawahi kutolewa takriban miaka 16 10 na ngapi, hajawahi kutolewa hatua robo finali wala nusu finali. Yaani National Ahly akiemea finali.
Ndio.
Na finali katika miaka karibu 12 10 ngapi kachukua finali karibia 11 hapa za karibuni. Amekosa finali na Wydad tu mwaka juzi. Sasa nyinyi mnavyojinasibu kwamba mnakwenda kumtoa National Ahly, mmeujua mfupa huu ni mgumu kwa kiwango gani?
Kwanza nimekuambia hivi, ni kipindi ambacho amekuja Simba inahitaji kitu fulani. Tumekuwa tukiimba wimbo wa kuhitaji, lakini kwa sasa hivi tumeweka dhamira na nia, na ndio maana nimekuambia hivi, tunaenda nusu fainali hata kwa kuondoka kiumbe yoyote yule katika ulimwengu huu, kuhakikisha tunaenda nusu fainali. Tunaamini kabisa robo na habari ya robo inaishia katika kipindi hicho kilichopita, na sasa hivi tunaenda nusu fainali na tunaenda kumuondoa, na ndio maana ninavyokuambia yeye mwenyewe amekuwa na twiti, anaamua kufanya vitisho, mara anaamua kuwauguza wachezaji, mara sijui nani hata kuwepo. Sisi hizo ni kelele za chura, haziwezi kumzuia ng'ombe kunywa maji. Tunaamini kabisa tunaenda kufanya tukio kubwa na tunaenda kumtoa kwa namna yoyote ile, lazima tumtoe National Ahly. Simba tumejipanga zaidi, tuna hasira zaidi na tumechoka kuishia robo fainali, na tumechoka kuishia robo fainali.
Choka. Yaani inachosha.
Inachosha ndio.
Inachoshaje unafika robo finali peke yako miaka yote hiyo? Inachoshaje? Yaani mnachokaje?
Siku zote hutakiwi kuishia pale pale unapoishia, unatakiwa upige hatua. Tunahitaji hatua, tunahitaji hatua. Kwa ukubwa wetu sisi tumechoka robo fainali,
Kwa hiyo Simba mmechoka robo finali. Au kwa sababu mtani kafika naye robo finali ndio inachosha zaidi?
tunasema tumechoka robo fainali, tumechoka robo fainali, tunaenda fainali na tunaenda nusu fainali kwa kishindo, tunaenda fainali. Na mimi naamini tutaenda kukutana fainali na timu kubwa.
Sasa timu kubwa manake mkimtoa National Ahly ndio timu kubwa hiyo.
Huyu National Ahly kwanza tulikushamzoea, tumekushamzoea mbinu zake, na Abdelhak Benchika amekusha mnyoosha nyoosha muda mrefu, amekusha mnyoosha.
Mwanangu mara finali wewe na mtani itakuwaje? Upo tayari unaitaka hii finali?
Tunamtaka aisee, tunamtaka aisee, lakini tunahofia hawezi kufika.
Ah, viki mtani?
Hawezi, mwendo wao umeshamalizika.
Eh bwana, poa sana mkali.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.